للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الله تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين: وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Alhamdulillah, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala alisema kumbusheni, kwani makumbusho yanawafaa waumini. Si tu kwamba makumbusho yanawafaa wale ambao ni wabaya ndio wakumbushwe warudi kwenye njia nzuri, wale waumini wenyewe wakikumbushwa pia huwa wanarudi kwenye njia nzuri, na kama wako kwenye njia nzuri wanazidi kufanyiwa nzuri zaidi. Alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala alivyowaumba wanadamu akawapa akili. Kuwapa akili, akili ikawa sababu ya kudifferentiate, ikawa ni different between mwanadamu na hayawani. Mambo mengi ambayo tunayafanya sisi pia wanyama wanayafanya yale yale, kulala, kuzaa, kula, zote wanayafanya. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala alipotupa akili akatukalifisha na ibadat, akawa mwenye kufanya atafaulu na mwenye kutofanya atakuwa amefeli. Na hapa ni mtihani duniani, na mwenye kufanya atakuwa amepata thawabu na mwenye kutofanya atakuwa amepata iqabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio, lakini leo utaona watu mpaka wamesahau kwamba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anawaona. Leo ndio itakuwa khutba ya leo, muraqabatullah. Mwenyewe Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala alipokuumba na akakupa taklifat, akaweka malaika wawili full time, wasilale, wasile, wasiondoke, wasifanye chochote, wawe wanaandika tu ufanyacho wewe. Ukizungumza waandike, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Huzungumzi chochote wala hufanyi chochote isipokuwa malaika wako na wewe saa yote. Si tu hayo tosha, mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Si tu malaika tosha, yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu akatukumbusha akaambia, na mimi pia niko na nyinyi saa zote, wakati wowote. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum, ndio itakuwa khutba yetu insha Allah. Wallahu bima ta'maluna khabir, yuangalia yuaona na kila kitu. Kuna siku utasimama mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala sema waqifuhum innahum mas'ulun. Tutasimama mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala tukiwa tukiulizwa yote tunayoyafanya, na maasiya na mambo mema pia yana athar kwenye mwenye kufanya. Mwenye kufanya, Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma akasema maasiya yenyewe na mambo mema yana athar kwa mtu ambao anayafanya. Alisema inna lilhasanati nuran fil qalb, mwenye kutenda mema moyo wake unaingia nur, unakuwa na nur. Allah subhanahu wa ta'ala alisema ala bidhikri llahi tatma'innu alqulub, itminanu alqalbi, unapata utulivu. Umwangalie mtu kwa upande huu ambao unamasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na anayemtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huku malaika wakiwa wameandika. Angalia wafanye compare kabisa. Aliwafanya compare kwenye nini yake, masemo yake, akasema inna lilhasanati nuran fil qalb, mwenye kutenda mema ambaye anamsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anasali sala zake, anafanya aliyoamrishwa, anajizuia na yale aliyokatazwa, moyo wake unakuwa una nuru. Alisema wadiyaan fil wajh, Pia uso wake mwenye kumsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatokuwa sawa sawa na ambaye anamwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalie tu mtu yoyote anayetumia drugs ama nini, umwangalie umweke yeye na anayemwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hawatokuwa sawa sawa kabisa. Kwa ajili huyu akimsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapata nuru. Kwa ajili kipande kizuri cha mwili ni uso, na unakipeleka chini kabisa mahali ambapo kunadharauliwa, kunatembewa na miguu, kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ajili ya hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala pia anakupatia nuru wa dhiya. Alafu alisema wasi'atan fi rizq, mwenye kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa anafanya mema, riziki zake ijapokuwa ni kidogo, Mwenyezi Mungu anazitia baraka. Alisema waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib, mwenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufungulia njia ambayo wewe ulikuwa hata uzidhanii kabisa. Ndiyo akasema wasi'atan fi rizq. Mwangalie mwenye kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na asiyomwabudu, utaona yule ambao pengine anatumia drugs na nini, akawa na kiasi gani, awe anaiba, awe anayafanya yote, bado zile riziki zake ziko kwenye dhiki. Akasema wa quwwatan fil badan, mwenye kufanya mema pia mwili wake unakuwa una nguvu, kwa ajili hautumii isipokuwa kwa njia ya kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenye kumaasi Mwenyezi Mungu macho ayatumia vibaya kuangalia mengine, ulimi anautumia vibaya kusema mengine ambayo hayamridhishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, masikio anayapeleka mbio kusikiza mangoma na manini, mwili wenyewe anaupeleka mbio, au kuwe anakula alcohol, anakunywa alcohol, awe anakula nguruwe na mengine, apeleke mbio. Mwili kama ule utakuwa hauna nguvu. Ndio utaona makansas ya liver na mengine na mengine kwenye kudumu kwenye haya mambo ya drugs na mengine na maalcohol. Utaona yale mwili wenyewe una give up pole pole. Mtu utamwona amefika tu miaka 40, lakini utafikiri maskini yuko miaka 60. Akasema wa mahabbatan fi qulubi nnas, mwenye kufanya mema kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu anaitia mahaba, anajaza mahaba kwenye nyoyo za watu. Atakupenda. Ulifanya ulioamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwenyewe atakupenda, na akikupenda huwa anamwita Sayyidina Jibril, anamwambia mimi ninampenda fulani na wewe pia umpende. Uwaambie malaika wote wampende, na ujaze kwenye nyoyo za watu wampende, kabuli patikane, wawe wampenda. Ndio Sayyidina Abdullah ibn Abbas alisema mwenye kufanya inna lilhasanati nuran fil qalb, na akaendelea akasema mahabbatan fi qulubi nnas, watu watazidi kukupenda ikiwa ni mtu mema. Tutoe tu mfano, awe aja shekhi mkubwa hapa, pengine hukumuona, humjui na nini, lakini utampenda, ni mcha Mungu. Ile kabul kwenye moyo wako imeingia kutoka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa akaeleza kusema inna lilhasana inna lisayyi'a, mabaya, machafu, madhambi. Akasema dhulmatan fil qalb, inatia giza kwenye moyo. Allah Subhanahu wa Ta'ala sema kalla bal rana ala qulubihim, moyo wenyewe kila ukitenda machafu madhambi yaenda kuzidi kwa nyeusi, kila ukitenda yazidi kwa nyeusi. Inafika stage wewe ukiambiwa mambo yoyote mema haikubali tena, inakuwa ni kama mpira, tupa ukutani inakuregeshea wewe. Ukitupa hauzuii pale pale, unaregesha. Utamwona mtu unazidi, unamwambia unamwambia unamwambia, hataki kusikia. Ni yale machafu ndiyo yanamzuia. Akasema wasawadan fil wajh, na pia uso wake utakuwa hauna nuru. Utauona mtu ambao anamridhisha Mwenyezi Mungu, anamwabudu Mwenyezi Mungu, anamsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uso wake na ambaye anamwasi hautokuwa sawa sawa kabisa. Mchukue mtu ambaye yuko kwenye drugs pale na nini, na mtu aliyotoka tu Ijumaa, mtoe yule pale na mtoe huyu msikitini, wasimamishe. Utaona tu, utaona kwamba huyu ana nuru Zatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na yule ana ghadab ambao zatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa dhiqan fi rizq, sema riziki zake zinaingia kwenye dhiki na shida na tabu. Ukichukua njia mbaya, maisha yako yatazidi kwa mabaya. Allah subhanahu wa ta'ala alipromise kabisa kwenye Qur'ani, alisema waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, menye kuiwacha Qur'ani, menye kuacha mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala hapa duniani alipromise akasema fa inna lahu ma'ishatan dhanka, maisha ya tabu ya shida. Tunatumia example ya drugs. Mwangalie mtu aanza polepole, afanye hayo ma injections ayafanye, ataanza kuiba, aanze nyumbani polepole, amwanze mamake, ndugu zake, bibi yake, polepole. Zikishaisha aanze nje, yuko tayari apigwe, yuko tayari afanye yoyote, bora apate zile riziki zake. Mwenyezi Mungu azitie kwenye dhiki kabisa. Na akasema wa dhifan fil badan, mwili wake pia unakuwa hauna nguvu, ule mwili umewaabuse na madrugs na maalcohol na mengine na machafu na zinaa. Utakuwaje sawa na mtu ambao anaabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Mtu alioamrishwa kuoa akafanya halali na ambaye akaenda mwenye kufanya zinaa na mengine, hawatakuwa sawa. Utamwona huyu yuko sawa na afya zake na kila kitu, lakini yule maskini ana maradhi, pengine apate na AIDS, pengine aende hospitali, akipata ma infection taabani na nini. Wa inna lisayiati dhulmatan fil qalb, akasema pia na mwili wenyewe unakosa nguvu kwa ajili wewe wazidi kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa bughdan fi qulubil khalq, akasema pia na Mwenyezi Mungu anazijaza nyoyo za watu zikuchukie. Ukiwa umasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtu awe ni mtoto wako wampenda, ulimzaa ukamlea, akaichukua njia mbaya, Mwenyezi Mungu kwenye moyo wako ataujaza pia. Usipende jambo kama hilo, usimpende mtu kama huyo. Na hapendwi wanaofanya maasi na mengine na machafu, ukamjua wewe pengine hata hutotamani kuonekana na yeye. Ukiwa umekaa na yeye yatumia haya na yale, sema utaki hata uwe karibu na yeye. Ndio tujue ayuha alahbabu fillah, kwenye kufanya mazuri unapata thawabu, unapata daraja kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nyoyo za watu Allah subhanahu wa ta'ala zijaza mahaba kwako wewe, na Allah subhanahu wa ta'ala kuangalia na malaika waandika. Na dunia hii ni tuko muda mchache, hakuna time ya kuchezea. Ukiwa wachezea time yako, ni wewe mwenyewe utajuta siku ambayo utarejea mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum, Allah yuko na wewe, yuwakuona unachokifanya. Ukumbuke unachokifanya, kumbuka basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ananiangalia. Ndiyo mama moja alikuwa amekuwa mgonjwa taabani, alikuwa na binti yake, akamwambia nenda ukanitafutie dawa kivyovyote, mimi taabani, sina mapeni. Maskini yule binti akatoka akaenda nje kutafuta, hakupata, akaenda kwenye pharmacy kuomba. Akamwambia yule pharmacist, mamangu mgonjwa taabani, nipatie na mimi dawa nimsaidie mamangu. Subhanallah. Na wallahi wako watu kama hawa, wakikuona kwamba wewe uko kwenye point ambao wamhitaji, atachukulia advantage kwako wewe. Akamwambia sawa, mimi nitakupa, lakini lazima unimalizie haja yangu na mimi pia. Wewe haja yako nitakumalizia, na mimi pia lazima unimalizie yangu. Akamwambia haja yako nini? Akamwambia mimi hapa nyuma nina rumu yangu, twende unimalizie haja yangu. Yule msichana ni mcha Mungu, akamwambia wachana nayo. Akaenda nyumbani kumwona mamake yualia yualia, akaregea tena maskini. Akamwambia nipatie ile dawa, sawa, niko tayari nikufanyie haja yako. Akaambia sawa basi, twende tumalize haja yetu, alafu nikupe dawa yako uende zako. Wangapi maskini mtu atakuja kulilia na shida, pengine ni mke wa mtu, pengine ana watoto, pengine akwambie mtoto wangu taabani, nataka tu pesa kidogo nipeleke hospitali. Wewe uchukue situation kama hiyo uibadilishe, utake kufanya zinaa na huyo mtu. Ndio akamwambia sawa, twende basi. Akaenda pale ndani akamwambia hakikisha lakini Ufunge madirisha na milango yote na kila mahali tusionekane. Yule mwanamke anamwambia hivyo. Huyu bana akafunga milango, madirisha, kila kitu, giza. Akamwambia, lakini mimi naona bado tuonekana. Akaangalia, akamwambia hatuonekani. Akamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuona. Mbona unamdharau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukuona? Ikiwa mwanadamu kukuona kwako ni makubwa, lakini Mwenyezi Mungu kukuangalia hivi kwako hata hujali. Akaambia wallahi, basi chukua hii dawa uende, na mimi pia nimeleta tauba. Ayuha alahbabu fillah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko Nasisi saa zote. Ukumbuke na upende usipende, akuangalia. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Ndio bwana moja mwingine akawa kazi yake yeye ni kulewa, ni kufanya machafu, na usiku akiwa yuakaa kwenye television akafanya yote, akawa yuangalia machafu na manini. Pole pole wale familia yake wakawa wamesema, huu pengine tukimuoza atakuwa amenyoroka kidogo, yule mwanamke atamsaidia. Wakawa wamemsaidia, akamfanyia harusi, akaendelea hivyo hivyo, akaendelea na machafu yake mchana mzima, maskini hulala, usiku yoamka akinunua alcohol zake, khamri na nini, akawa yuangalia machafu. Maskini yule mwanamke yuko tu yamwombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sema Mwenyezi Mungu, mtihani gani umenitia hapa, lakini wacha nimwombee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nichukie lile jambo, nisimchukie yule mtu. Wewe Muislamu, ukimuona mwenzako ameteleza, chukia lile jambo analolifanya, lakini usimchukie yeye. Mvute, mregeshe kwa njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na umpe mawaidha na umuombee. Sasa akamuona yule mwanamke usiku mzima maskini yuko ana machanali yake machafu anaangalia, huku kuna alcohol. Akaendelea na yeye polepole, mara akazaa na yeye mtoto wa kike. Mtoto siku mzima maskini amoni babake, akitaka kuingia kwenye rumu hataki kuamshwa, na mchana mzima yeye amelala, usiku mtoto yalala, usiku yeye tayari ndiyo kwenye rumu yake yoasha ma TV na manini na nini, kufanya machafu yake yote. Sasa akaendelea mtoto mpaka akafika miaka kiasi kadhaa, miaka 4 5, mara akaingia kwenye ile rumu ambayo babake amewasha kuangalia haya machanali ya machafu. Akamwambia maneno ambayo yamemwamsha, akamwambia aibun alaika ya walidi ittaqillah, ni aibu kwako babangu, mche Mwenyezi Mungu, wafanya nini kuangalia haya machafu? Yale maneno yakawa yanazunguka kwenye akili yake na masikio yake saa zote, aibun alaika ya walidi ittaqillah, mwogope Allah subhanahu wa ta'ala. Basi akakimbia akazima hizo television, akatoa toa yale machafu ambayo alikuwa akiyafanya na ya nini, akayatupilia mbali. Akakimbia msikitini kumwambia shekhe, akamwambia mimi niliona mambo ya ajabu leo. Akamwambia mimi kwenye machafu yote nilikuwa nikiyafanya na usiku mzima nikikesha kumasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo mtoto wangu wa kike alisema mambo ya kiajabu ambayo mpaka mtu mzima kusema yatakushtua, wacha mtoto wa miaka 5 kuyasema. Akamwambia alisema nini? Akasema aliniambia aibun alaika ya walidi ittaqillah, mwogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sema basi nimeona aibu kweli kwamba Mwenyezi Mungu aniangalia hivi na mimi nilikuwa naendelea kufanya machafu hayo yote. Akamwambia basi mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyokuamsha kabla hujakufa ukawa umekwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye hali hiyo. Akawa akaleta toba, akawa akamwambia shekhe, sasa nifanye nini? Akamwambia lazimu zile swala zako msikitini na nini. Akasema mimi kiasi ya siku kadhaa sitaki kutoka msikitini, miaka 10 ma sajadtu lillahi qat. Akamwambia miaka 10 na mimi sikumsujudia Mwenyezi Mungu hata siku moja, na yeye ni Muislamu. Akawa amebakia msikitini siku kadhaa, huku nyumbani yatafutwa, kile kitoto cha kike kimekuwa taabani, yatafutwa huku na huku haonekani, maskini kikafa, yatafutwa. Mara akaja nyumbani baadhi ya siku ya 4 Mtoto aliwekwa kwenye friji, babake bado hajulikani kwa wapi. Akipatikana siku ya nne kuja kumtafuta yule mtoto aliyomtoa kwenye ujinga na uchafu, kwenye nuru ya kumsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akampata mtoto amefariki dunia. Alipopelekwa kuzikwa, huwa kawaida ni yule mzazi wake ama ni mtu ambaye yuko very close kwamba kumpeleka kumtia ndani ya kaburi. Alioshwa, kusaliwa, kila kitu kupelekwa, akaambiwa muingie basi umweke kwenye kaburi. Akaambia wallahi, nuru iliyotoa mimi kwenye ujinga siwezi kuizika na mkono wangu, mumzike. Mimi naona maumivu, kama si huyu mwanamke, hichi kitoto cha kike, mimi ningekuwa pengine naenda motoni. Ayuha alahbabu fillah, tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tukumbuke saa zote, wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Allah Subhanahu wa Ta'ala yuasema, na Sidna Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu alimwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah ausini, unipe wasia mzuri ambao utanifaa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ubudullaha kaannaka tarah, umwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kama wamuona utakapokufanya machafu yoyote. Ndio mmoja bwana mkubwa akaenda kwa shekhe akamwambia, shekhe, nipe na mimi wasia ambao utakuwa utanisaidia huku duniani na akhera. Akamwambia, umwogope Mungu unapofanya maasi yoyote, usiwe wajali watu na lakini Mwenyezi Mungu kwako hata humjali wewe. Ukiwa waangalia machannels wafanya, utaogopa mtu aingia kuona, lakini kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuona wewe hata si chochote kwako. Leo tumefika mahali, ayuha alahbabu fillah, manyumba yetu ma digital ma yote ma internet, wasaidia watoto wako, watilia kila rumu kuna TV, rumu zina wifi, zina kila kitu, lakini wajua yanayotokea, machafu yanayotokea kwenye rumu kama hizo. Wewe mtoto wako akikwambia usiku saa 6 mimi nataka kuzunguka niende huku na huku, utakataa. Lakini kwenye rumu yake yeye maskini yuko Amerika, yuko Canada, yuko United Emirates, yuko hapa na hapa, yozungumza na mwanamume huyu, akimaliza yozungumza na huyu, akimaliza yofanya hayo yote ndani ya rumu yake. Teknoloji zimefika saa hii, mtu aweza kufanya machafu atakayo ndani ya rumu yako. Binti zako wakawa wanazungumza na wanaume wawili, watatu, 10 ndani ya rumu yako, ndani ya nyumba yako. Wewe baba uko hapo. Wallahi walifanya hawa wenye kampuni za internet na wengine wana ma restrictions, waweza kublock vitu nyingi, vitu vingine zisiangaliwe. Mtoto wallahi tuliona wengine waliletwa msikitini, mtoto miaka 12 addicted na kuangalia mambo ya pornography na machafu, akwambia nimezoea sana. Ndio utaona wallahi, tulikuwa kwenye pharmacy, utamuona mtu amekuja kijana miaka 22 ashindwa kulala na mke wake, hana nguvu, atiyotafuta Viagra. Kwa nini asishindwe ikiwa yeye, wewe ukiwa una njaa, ukiwekewa chakula chochote Ramadhani, iwe tende ni mzuri, maji utakula. Lakini ukiwa umeshiba sana, ukiletewa chakula kiwe kizuri kiasi gani, utakiangalia tu. Na ni hivyo hivyo utaona mtu mwangalia mwanamke uchafu sampuli fulani, uchafu sampuli fulani, mnene, mrefu, mfupi, hivi na hivi. Akija kwa mke wake maskini hana nguvu. Miaka 22 mtu atafuta nini zimsaidie. Machafu yameenea, ayuha alahbabu fillah, yako ndani ya majumba yetu. Kullukum ra'in, kila mmoja amepatiwa masuhulia na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ataulizwa mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tutaulizwa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tusikize hii hadithi ambayo ni hatari sana. Angalia, utakuwa umefanya yote mazuri, sala, saumu, sadaka, haj, umra na yote. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliketi na masahaba akasema, la a'lamanna aqwaman min ummati ya'tuna yawm al-qiyama, na wajua watu kwenye umma yangu watakuja siku ya kiyama bihasanatin kaamthali aljibal, watakuja wamefanya mema ni kama majabali, sala, saumu, Lailatul Qadr, zote alipata, Qur'ani alifanya yote mema.
Alafu alisema fayaj'alaha Allahu haba'an manthura, Allah subhanahu wa ta'ala yote atayapuza, atasema nimekupa zero kabisa, umekuja na haya yote mazuri, lakini nimeyafanya cancel. Masahaba akawa amebabaika sana. Mmoja kwenye sahaba akamwambia, ya Rasulullah, tuambie ni watu kama gani? Alisema ni watu kwenye umma wangu, ni Waislamu, ni wafuasi wangu, watakuja wamefanya mazuri yote. Akamwambia, ya Rasulullah, tuambie tusije tukawa kama watu kama hao. Akamwambia ni watu ambao idha dakhalu bimaharimillahi intahakuha, wakijiona kwamba wako peke yao, hakuna mtu anaona, wameanza kufanya machafu, wavuka mipaka kabisa, ona hata hajali kabisa, yuko peke yake kwenye rumu yake, atajiwashia, atajiangalia, atafanya, hamjali kabisa Mwenyezi Mungu, hata niangalia choke, mimi nitaendelea na raha zangu. Na ukija siku ya Kiyama, Allah Subhanahu wa Ta'ala, amali kama zako uliozifanya kama majabali, Allah Subhanahu wa Ta'ala atazifanya habaan manthura, atazipuza kabisa, atasema mchukueni na umpelekeni motoni, waliyadhu billah. Ayuha alahbabu fillah, ndiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala alisema siku ya Kiyama watu wataambiwa ulifanya kadhaa na kadhaa na kadhaa, malaika watakuwa watatoa ushahidi. Tasema ya Allah, sitaki mashahidi yoyote wala ya malaika wala watanidhulumu, nataka nijitolee ushahidi mwenyewe. Kwenye surati Yasin Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakuna matata, alyawma nakhtimu ala afwahihim, tutazifunga midomo, tutayafunga, watukallimuna aidihim, huyu mkono utazungumza, ya Allah, nimeshika remote nikaiwasha ile TV mimi. Macho yatasema ya Allah, kweli mimi niliangalia machafu. Miguu yatasema ya Allah, nimekwenda nikanunua credit, na mengine na mengine na mengine. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala ataamrishwa kwamba upelekwe motoni. Alam a'had ilaykum ya bani adama alla ta'budu ash-shaytan innahu lakum aduwwun mubin wa an i'buduni hadha siratun mustaqim. Sijawaambia msimwabudu shaitani, mufate njia yangu ndiyo itawapeleka peponi. Ayuha alahbabu fillah, machafu yamekuwa mengi na Allah Subhanahu wa Ta'ala yatuangalia, ywatuona, wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Utakapofanya chochote kumbuka kuna malaika hapa. Wewe ukiwa watembea na polisi, kweli utaiba? Kweli utafanya chochote? Ikiwa polisi yuko upande hunu na jaji yuko upande hunu na watembea, utafanya uchafu wote ama utaiba ama utafanya chochote? Manake jaji yuko hapa yakuona ambao utakuhukumu wewe na polisi yakuangalia. Lakini ujue kuna kamera za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambao hazizimi hata dakika moja. Hizi zetu CCTV mara nyingine ukitaka fanya yako, mara nyingine pengine betri hazifanyi, mara nyingine hazinini, mara zingine yule anaoziwasha amesahau. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala la ta'khudhuhu sinatun wala naum, hata kidogo hasinzii hivi. Ndiye jaji yuko hapo na malaika wako hapo wanaandika kila kitu. Ayuha alahbabu fillah, juzi karibu maajabu, kuna mtu ambao si Muislamu anatoa hichi kisa akasema, mimi nimetoka Arabuni naenda Europe, nimepanda ndege ya Waislamu. Nikasema wow, wanaume wote wakaweka upande moja na wamevaa kanzu zao mashallah, wanawake wote wakaweka upande wa pili, hakuna mixing kabisa. Akasema I was very impressed, wote amevaa buibui zao. Akasema safari ni ndefu, mimi mara nikawa nimelala kwenye safari yangu, nikalala masaa kadhaa. Kutaka kuamka, nikifungua macho nikiangalia upande hunu naona zile kanzu na nini zote zimekwenda, mara watu na mashoti na manini na manini. Nikiangalia kwa wanawake zile hijabu hakuna, na zile buibui zile zitolewa, kuna skirts, kuna hizi, kuna zile. Sema subhanallah, nini tena? Niko kwenye ile ile ndege ama naota mimi? Ndio watu wanakuambia ati wanaondoka Arabuni wanaenda kama Europe ama Amerika kufanya watakalo, kwamba kule Allah subhanahu wa ta'ala ni kama aoni. Ittaqillaha haithuma kunt, utakapokuwa ujue kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko na wewe. Wa huwa ma'akum aina kuntum, Wallahu bima ta'maluna khabir. Allah subhanahu wa ta'ala, utasimama mbele ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala na utaulizwa kila kitu. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarah wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi.